Jamani, kwa sekunde 8 mimi naitwa Akilimali Makame. Heshima yenu viongozi, lakini heshima kwako semaji na mainfluencer wenzangu. Mimi nasimama upande wa waandishi wa habari, lakini nasimama upande wa mashabiki na Watanzania wote, wapenda soka na wasiopenda soka. Kwenye hili swala la chani na huu mchezo ambao uko mbele yetu dhidi ya Morocco, tuungane, tuwe wazalendo, tuiwakilishe timu yetu, tuhakikishe kwamba inakwenda mbele. Mimi huwa nakasirika sana nikifika uwanjani nikikuta vibe dogo, mashabiki hawajajaa. Huwa naharibu hapo siku yangu, kwa sababu huwa natamani kuona Mkapa ikijaa. Mkapa Stadium ikijaa huwa ni fahari kwa mashabiki mpaka wachezaji. Sio wachezaji tu wanajisikia vibaya uwanja usipojaa, mpaka baadhi ya mashabiki kama mimi huwa anakasirika sana, kwa nini uwanja hujajaa? Kwa sababu silaha kubwa ya kuwateketeza wapinzani kiwanjani, cha kwanza ni uwanja ukijaa. Tulikuwa na mchezo mgumu wa kufuzu AFCON dhidi ya Guinea. Ule mchezo wale Guinea wanapoingia uwanjani wanaangalia yule Guirassy yule anaangalia anahisi kama yuko Europe. Kumbe hapa ni Afrika Mashariki na ni Tanzania. Kwa namna walivyokuwa wanauangalia ule uwanja wakajua Afrika Mashariki wameungana, lakini ilikuwa ni Tanzania tu. Tulishinda mchezo muhimu. Kwa hiyo nafikiri kuhusu kushinda mimi sina wasiwasi. Wasiwasi ni kwetu sisi mashabiki. Watu wa mikoani wanatutegea sisi watu ambao tuko Dar es Salaam kuja kwenye timu ya taifa. Timu zetu kubwa hizi zikicheza, mashabiki wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, mikoa yote wanakuja kwenye jambo kubwa. Kwa hiyo na hili ni jambo la kitaifa. Na waomba mashabiki wenzangu wa Tanzania wenzangu ambao wako mikoani, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Dodoma na kwingineko kote, tusafiri tuje tuiunge mkono timu ya taifa. Hii ndo timu mama. Hii ni timu yetu sote. Ni timu ya Ahmed Ally, ni timu ya semaji ALLY Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji wote, ni timu ya katibu, ni timu ya viongozi wote. Kwa hiyo mimi niwaombe, twendeni tukapambane. Kwanza Morocco tuna kisasi nao, nina hasira na Morocco.
Wasije kalia basi.
Talia semaji mimi bwana.
Meja njoo.
Ungeniruhusu bwana.
Pishe Meja, pishe.
Basi kwa heshima yako ngoja niondoke. Morocco tuna hasira nao, wameakanyaga.
Mambo vipi? Naitwa Nabii Meja, shabiki wa Yanga, lakini nilikuwa kwanza huko nguvu mbili kabla sijakuwa Yanga. Shukrani kwanza kwa katibu na serikali kwa ujumla na kwa BMT kwa kutupa nafasi sisi influencers, kwa sababu nadhani nilichati na wewe mheshimiwa kuhusu hili swala na Waswahili wanasema, sio Waswahili, yes, nimeonyesha nguvu yangu na nimepata nafasi, lazima niseme.
Umeonyesha nguvu yako Meja. Kama huo unamtext katibu.
Huwa anamtext sana katibu.
Safi.
Na kitu nilichomueleza nilimwambia kwamba mzigo mzito ampatie Mnyamwezi.
Wewe endelea, endelea, endelea.
Yaani ili swala la kuipa promo timu na kuleta hamasa lilitakiwa liwe kwetu sisi kama influencers, kwa sababu hapa nina Kisugu na Akilimali na kuna wengine wakina Agisiba, wakina wako wengi sana ambao tunaweza kulifanya hili jambo. Kwa hiyo kwa sasa ilipofika kwetu sisi, naomba wizara pamoja na BMT msiwe na wasiwasi, mmelifikisha mahali husika, kwa sababu sisi ndio watu wa football kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Hivi vyombo vya habari unavyoviona vinatuoja asubuhi, mchana mpaka jioni. Kwa hiyo pengine mlikuwa mmechelewa tu kama wizara na BMT kutupa sisi. Sisi mmetuletea hili jambo, mmeleta sehemu husika. Kwa hiyo tutaifanya kazi vizuri na kwa weledi. Umeelewa? Jamani, tunaelewana? Nafasi hii nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu na nimeipata, nashukuru. Kwa hiyo tutakwenda kuhamasisha na kuwasihi mashabiki wote nchini kwa ajili ya kufanya promo. Lakini mheshimiwa, pamoja na mliokuwepo hapa, kuna jezi za rangi hii.
Zikitumika wakati mwingine zinaondoa kidogo vibe. Kwa hiyo tunaomba na japo kwamba pengine mkutaka labda kuna nini, ikiwa haya ni njano peke yake, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakuwa wanahisi kwamba pengine labda kuna jambo fulani. Kwa hiyo inapocheza timu ya taifa tujitahidi basi tuvae hizi za blue au hata nyeusi. Nadhani hizo jezi zipo, sababu kuna wakati mwingine vitu vidogo hivi naviona kama vidogo, lakini kuna mtu mwingine anaweza akaleta tu kinyongo baada ya kuona timu ya taifa imetumia rangi ya njano. Kwa hiyo hili jambo nalo sio dogo, lakini kwenye football nalo lina maana sana. Kwa hiyo nashukuru sana, naishukuru Wizara BMT, kwa pamoja wote tuiunge mkono Taifa Stars kwa ajili ya kumfunga Morocco Ijumaa. Karibuni sana uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium.
Anakufa.
Asante.